Naitwa Josephina Juma, mwenyeji wa Nyandekwa. Kwa kweli kutokana na msiba tulioupata wa ndugu yetu, mzee wetu John Pombe Magufuli, umenisikitisha sana. Au kwa ujumla tumesikitika sana wanakijiji wa Nyandekwa. Hata mimi pia niliposikia ni kushindwa kulia tu kwa sababu uko kwenye majonzi. Basi mzee wetu ametusaidia hasa kwa upande wa elimu, watoto wetu wanasoma bure. Pili, mikopo ya wanafunzi ambao walikuwa waliofaulu kwenda high school wanasoma kwa mikopo yake. Mikopo imekuwa inatolewa kiurahisi. Sasa tunaomba waliobaki, yani aliowaachia kazi, na waomba wafate njia hiyo hiyo ili tuendelee, tusiwe kwamba tumuenzi kwa mambo aliyoyaacha. Tumenufaika na jumuiya ya International Istiqaama kwa kutuchimbia visima. Tumenufaika sana. Maji yalikuwa ya mbali kidogo, lakini sasa hivi yamekuwa ya nyumbani. Kulingana na mji wangu ulivyo, nina bustani ya michungwa. Kwa hiyo maji yamekuwa ya karibu, wakati nilikuwa nayatoa mbali. Sasa hivi sina shida ya kutoka kwenda mbali kufata maji.
Kwa majina naitwa Shadrack Daudi Aloni Kabisu Bundala, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyandekwa. Jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Magufuli ameweza kutufanyia, ameweza kurudisha nidhamu kwa wafanyakazi, jambo ambalo lilikuwa ni swala gumu sana siku za nyuma, kwani ilikuwa kama wewe ni mtu wa kawaida kwenda kuonana na mkurugenzi, kuonana na wakuu wa wilaya ilikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini kupitia utawala wake ameweza kulifanya kuwa ni jambo la kawaida kwamba mwananchi wa chini ana uwezo wa kuonana na kiongozi yoyote ambaye yuko ngazi ya juu pasipo na masharti yeyote. Cha msingi akaeleza sifa zake na shida zake anazotaka, basi na anatatuliwa kwa haraka. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Magufuli nashukuru sana kwenye sehemu ya idara ya maji, hata hasa mimi kwenye kijiji changu ameweza kuwaruhusu hawa watu wa kutoka International Istiqaama Muslim Community kutoka Oman kuja kwenye nchi yake na kusaidia katika kutoa huduma za maji. Na mimi ni mmoja wa wanufaika katika kijiji changu, kwani mpaka sasa hivi kijiji changu kina visima vilivyopungua 100 ambavyo nimepata kuchimbiwa na hawa watu kutoka Istiqaama Muslim Community. Kwa hiyo hata jamii yangu inasikitika sana, inasikitika sana kwa sababu tulitamani tupate hata visima vya kina virefu tofauti na hivi ambavyo ilikuwa tunatuchimbia. Lakini sasa Mungu ndo amemchukua. Bado jamii inamwaza kwamba je, tutapata nani tena mwenye uwezo wa kutusikiliza sisi kama Watanzania wa hali ya chini.
Mimi jina langu naitwa Ahmad bin Harun Annubi. Ni katibu mtendaji wa kamati Masjid Al-Wahhab. Mimi binafsi kuhusiana na msiba uliotupata Tanzania, kwa kweli kifo cha rais wetu John Joseph Pombe Magufuli mimi binafsi umenigusa sana, kwa sababu kwa uongozi tuliokuwa nao ndani ya miaka 5 na hizi siku 100 zilizopita, alikuwa ni rais wa pekee katika utawala ambao alikuwa anauendesha. Sababu kwanza, alikuwa si kiongozi mwenye ubaguzi. Alikuwa ni kiongozi ambaye muda wote akikaa au akiwa katika hadhara anaongea, lazima utasikia anasema Uislamu na Wakristo, na kutaka kuunganisha umoja wa watu wote, kwamba wote tuwe kitu kimoja, Watanzania wote tuwe kitu kimoja. Lakini akifikia katika mazingira ya kumuomba Mungu, alikuwa akisema Uislamu tuiombee nchi, Wakristo tuiombee nchi, Uislamu niombeeni, Wakristo niombeeni, kwa sababu yeye mazingira yake alitengeneza kwamba uongozi wako sio na ubaguzi kwa madhhabu ya kidini wala madhhabu ya kikabila. Na haya alikuwa anaongea wazi wazi kwamba tusibaguane kwa makabila, tusibaguane kwa dini, wote tuwe kitu kimoja. Lakini nikienda katika upande wa taasisi yetu, Kwa kweli sisi tumeshirikiana naye vizuri, tumepata kwenye uongozi wake kufanya mambo mazuri, kusaidia jamii. Moja, tumechimba visima vingi sana vijijini kupitia uongozi wake, hatukupata tabu ya aina yoyote. Lakini sivyo hivyo tu, bali tumejenga misikiti mingi sana katika wilaya yetu ya Kahama na nje ya Kahama, kwa sababu tulikuwa tukizingatia kwamba kwa kuwa rais au marehemu ambaye ameshakufa sasa hivi alikuwa akilingania kwamba anataka amani, tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo tulikuwa tunashirikiana, hata nyumba za Mungu tulipokuwa tunazitengeneza, malengo yetu ni kwamba tutengeneze watu imani. Imani ndiyo inaleta amani katika nchi. Kiujumla, huyu alikuwa ni rais wa pekee, ni rais ambaye alikuwa ameitetea nchi hii kwa nguvu zote, ni rais ambaye alijitahidi kadri ya uwezo wake kwamba kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aliyekuwa jirani Muislamu na jirani Mkristo waone kwamba watu wote wanatokana na Adamu na wote ni kitu kimoja katika Utanzania wao. Kwa hivyo msiba huu mimi binafsi umenigusa, lakini vile vile tumefanya mambo mazuri katika utawala wake sisi kama taasisi kiujumla, kushirikiana na viongozi ambao walikuwa wameweka katika mkoa wake wa Shinyanga na viongozi walioweka katika wilaya yetu ya Kahama. Wote hawa tumeshirikiana nao ni kwa sababu ya kile alichokuwa anakitaka rais mwenyewe kukiongea, na sisi tukaona kwamba ni bora tushirikiane naye katika kuyafanya haya anayoyataka na kusaidizana na viongozi wote ambao katika wilaya yetu na mkoa wetu. Sisi kama taasisi tutaendelea kushikamana na serikali ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameingizwa sasa hivi katika madaraka ya urais, kwamba tuendelee kuyatenda yale ambayo tulikuwa tunayatenda katika zama hizo za Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tutaendelea kuhudumia jamii na tutaendelea kumuunga mkono rais aliyeingia madarakani. Ni kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie ili mwendo uwe ni ule ule kama alivyokuwa mtangulizi wake, ili Watanzania tuendelee kushika umoja kama inavyotakikana. Na Mungu wetu amehimiza umoja. Mungu wetu amehimiza umoja. Asema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Kwa hiyo sisi ni umma mmoja bila kubaguana. Na haya ndiyo aliyehimiza rais wetu aliyekufa, na tunamuomba Mungu ajalie kheri kwa huyo aliyeingia, tuendelee kushikamana naye, tuendelee kuonyesha umoja wetu na kumuunga mkono kwa kila jambo.